Anaitwa Abdul Rashid Juma, ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Oasis English Medium School. Tukio linaloendelea hapo nyuma yangu ni mahafali ya 10 kwa darasa la 7, lakini mahafali ya 13 kwa watoto wa top class au tunasema kindergarten 3, ambapo leo hii watoto wetu wa darasa la 7 tumewaandaa watoto kiakili, kiweledi, vile vile kwamba kuandaa watoto waweze kukabiliana na changamoto au kuweza kutatua na mfumo wa maisha uliokuwa katika jamii. Kwa kifupi nawakaribisha sana Oasis English Medium School, nafasi zipo, kwa hiyo nyote nawakaribisha, asanteni.
Kwa mzazi ambaye anasikiliza na anakutazama sasa hivi kupitia Channel 10, ajue mmewekeza kwa namna gani, mna mifumo ipi mizuri ili aweze kumleta mwanaye hapa.
Ndio. Asante sana. Tunasema kwamba sasa hivi ulimwengu au karne ya 21 tunaendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwamba shule yetu tunatoa huduma za kompyuta, mtoto ambaye anapata skills ya kujifunza, lakini vile vile mtoto anajifunza kupitia, tunazungumzia swala zima la ujasiriamali, kwa sababu tunasema kwamba haya maisha ya kusoma yako tofauti na yale ambayo mtaani ambayo tunayaona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watoto tunawaandaa kuwaweka kwamba waweze kukabiliana na changamoto au mfumo wa maisha uliokuwepo katika mtaani au tunaweza tukasema kwa ujumla. Asante sana. Tukija tukiangalia maboresho ya mtaala mpya ambao utekelezaji wake umeanza 2024, ambapo tunasema kwamba kuna masuala mtambuka, ambapo saizi wanafunzi wanajifunza, lakini kuna masuala mtambuka kwamba tusiishie tu hapa darasani, lakini wanapaswa wapate elimu ya ziada. Kwa hiyo kwa serikali kwamba naweza nikasema kwa namna moja au nyingine niwapongeze serikali kwa kufanya mabadiliko haya ili kuendana na kasi ya ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ili mwanafunzi au muhitimu au anapomaliza elimu yake asiishie tu kwamba kubezi au kuangalia katika masuala mazima ya vitabu, lakini aweze kwamba kwa namna moja aweze kujitengenezea ajira yake yeye mwenyewe. Kilichobaki kwamba serikali au sisi watu wa chini, maana sisi ndio watekelezaji wa huu mtaala unatuhusu, tunasema 100% kwamba lazima tuandae watoto wajue kwamba mfumo wa maisha sasa hivi umebadilika. Sasa hizi ni kwamba mwanafunzi au muhitimu anapaswa kuhitimu akiwa akijua kwamba yeye anaweza akaweza kujiajiri yeye mwenyewe. Ndivyo ambavyo sisi tunatekeleza hicho kitu.
Wito wako kwa jamii na wananchi wote?
Wito wangu kwa jamii yote ni kwamba watambue kwamba serikali ina mategemeo chanya kwetu sisi, vile vile kwamba kwa sababu mabadiliko haya mtaala mpya, kwa hiyo tunapaswa sisi kama jamii tulipokee kwa mikono miwili ili tuweze kuendana na mabadiliko ya mtaala huu.
Naitwa Rodrick Nabe, mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Road to Success Initiative, lakini pia ni kiongozi wa Tanzania Institute of Public Speaking. Leo niko Oasis Primary School kuhudhuria mahafali na nimepata nafasi kama mgeni rasmi. Watoto wameonyesha vipaji vingi sana, wameonyesha vitu ambavyo wamejifunza, exhibitions nyingi. Pata nafasi ya kuhudhuria mahafali ya 10 kwa darasa la 7, lakini pia 13 kwa ajili ya watoto wa awali au nursery, KG1, KG2 na KG3 kwa wanaoingia darasa la kwanza.
Mr. Jacobo, Mr. Jacob, wherever you are, Nakusikia. Where are you? Kuna hadithi moja mimi napenda sana kutoa hadithi
Na mambo mengi ambao leo tumejiona ni kwamba wakati tunaangalia haya mahafali tumegundua kwamba watoto wana vipaji vingi na watoto wana uwezo mkubwa, lakini sasa ni jukumu la wazazi kuwapa mazingira sahihi, lakini pia kuwapa nyenzo, tools na resources ambazo wanahitaji wao ili waweze kukumbana na changamoto ambazo zinakuja kuwapata huku duniani.
kwamba ukiona katika safari yako kunakuwa kuna changamoto vinajitokeza tokeza, basi hiyo safari ni ya mafanikio sana. Hakika. Ninayo imani watoto wetu watatoka na ufaulu mkubwa sana, na mwaka unaoingia Oasis itaenda kulipuka zaidi mara tatu ya hapa tulipo leo. Hakika hakuna safari yenye mafanikio zaidi hiyo, kugusa mabonde na vizingiti vingi.
Darasani watajifunza, lakini wazazi, nitoe rai kwa wazazi wote, viongozi wa serikali, especially wale ambao kwenye taasisi za elimu na wizara za elimu, kwamba tuangalie kwamba wakati tunawaandaa hawa watoto, tunawaandaa kwa ajili ya kufanya kazi au kwa ajili ya ajira au kwa ajili ya maisha.
Hakika safari hii ikaikosa mabonde, safari yako inaishia pale. Lakini pembeni na mtumishi wa Mungu mmoja akawa anaomba, asema hilo lipepo lishindwe na likashindwa, Na lilegee.
Mimi naona tuwaandae kwa ajili ya maisha kama hapa Oasis Primary School wanavyofanya.
Na limelegea. Subiria mipango yetu ikae vizuri.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujenga vijana au wanafunzi ambao wanapenda masomo ya sayansi.
Darasa lililokuwa linafuatia kwa ajili ya dance KG1, nadhani wapo tayari.
Tumeona jitihada kubwa sana ambazo zimefanyika, lakini natoe rai kwa viongozi wote ambao kwenye wizara zote ambazo zinahusu wanafunzi au zinahusu watoto wetu, wajikite kwenye kuwajenga kwa ajili ya maisha, kujenga maadili, kuwapa ujuzi mbalimbali, lakini pia kukuza vipaji vyao.
Grade 1 darasa la kwanza wapo tayari kwa show yao moja kabambe, show yao kubwa sana ambayo watakayoonyesha dance hapa mbele.
Tutakuwa na kizazi ambacho kinajitambua, lakini pia kizazi ambacho kinaweza kikatatua changamoto zote ambazo tunakutana nazo kama familia, kama nchi, lakini pia hata kwenye maisha ya mmoja mmoja.
Tunasubiria tu mitambo ikae vizuri, tuwakaribishe watoto wetu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Adventina Petro, ni mwalimu wa Oasis English Medium School na pia ni mwalimu mlezi kwa upande wa nursery. Hapa shuleni kwetu kwanza tunaanza na watoto wadogo kabisa ambao wana umri wa miaka 2 wakiwa kama baby. Pia tuna watoto wa kuanzia miaka 3 ambao ni watoto wa KG1, lakini pia tuna watoto wa miaka 4 ambao ni wa KG2 na watoto wa miaka 5 ambao ni wa KG3. Sisi malezi yetu yanaanza pale kabisa kwa mtoto anapoletwa shuleni akiwa hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Sisi kama walimu tunaweza kumwezesha mtoto huyo ili anapofikia katika ngazi fulani aweze kuwa ni mtoto wa kujitegemea. Lakini pia mtoto huyo hata anapokwenda kwenye level ya juu zaidi asiweze kuwa tegemezi kwa watoto wengine. Hivyo basi kwa upande wetu sisi nursery kwa shule ya Oasis ni shule pia ambayo inamjengea mtoto malezi bora na pia inamjengea uwezo wa kuweza kuishi na mtu yoyote katika jamii na kuitambua jamii yake, na pia atambue ni nini ambacho anatakiwa kukifanya, ni kitu gani kizuri na ni kitu gani ambacho sio kizuri kwa upande wake. Asante.
Asante. Kwa jina naitwa Vincent John, mimi ni mwalimu wa shule ya Oasis na ni mwalimu mlezi pia wa darasa la 7 ambao wanahitimu leo. Kitu ambacho tunakifanya cha kipekee hapa shuleni ni kuandaa wanafunzi ili waweze kujikimu kwenye maisha yao ya baadaye katika changamoto hii ya ajira, ili kusudi waweze kuanzisha biashara, kujiajiri na kuajiri watu wengine ambao watasaidia kukilea kizazi kingine kwa maarifa sahihi na pia kukisaidia kuwa na maadili mazuri kwenye jamii kupitia vipaji vyao, lakini pia kupitia ujuzi na maarifa walioyapata hapa shuleni. Kwa hiyo sisi tunawalea watoto sio kitaaluma tu, lakini malezi bora, na pia tunawasaidia kukuza vipaji vyao wakiwa hapa shuleni ili viwafae hata baada ya maisha ya shule. Asante sana.
Toa wito kwa Mheshimiwa Rais, jitihada ambazo amewekeza kwenye elimu kwa sasa.
Okay. Asante. Wito wangu kwa rais ni kwamba aweze kuwekeza katika vipaji vya wanafunzi wakiwa bado shuleni, kwa sababu kizazi hiki ndicho ambacho kinatambua na kinathamini mchango wa kizazi bora cha taifa imara, na taifa imara lazima liwe na elimu. Elimu hii tunaanza kwa watoto ili kusudi waweze kuwaambukiza kizazi chote cha Tanzania, ili kusudi msingi wote wa taifa bora na imara lenye amani na utulivu unajengwa na kizazi chenye watu ambao wana maarifa yenye uadilifu na uongozi imara.
Langu ni naitwa Omar Ayub Nofli. Mimi ni mzazi wa wanafunzi katika shule hii ya Oasis English Medium hapa Makangarawe. Shule binafsi ni sehemu ya kusaidia serikali katika suala la elimu.
Shule haimaanishi kwamba hauna akili, bali shule ni kuwatambua uwezo wako ulionao.
Kwa hivyo serikali inatakiwa shule binafsi pia izijali, kwa na uwezekano wa kuwapatia ruzuku kiasi wawapatie ili kusaidia kuboresha baadhi ya mazingira katika maeneo ya shule binafsi.
Ndio maana 10% ya wajasiriamali matajiri ni watu waliofeli shuleni. Kufeli shule haimaanishi umeshindwa.
Hii itasaidia pia kupunguza ukubwa wa ada katika shule binafsi.
Wewe ni shujaa, hivyo natumaini utashinda.
Asante, naitwa Zawadi Hamis Karanda, ni mzazi wa Mariam Bakari Kambi wa darasa la 7. Wito wangu kwa walimu pamoja na wazazi kuhusu swala la kuwapeleka wanafunzi shule ni kwamba wazazi wahakikishe wanawapeleka watoto wao shule ili waweze kupatiwa elimu bora kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Pia si kuwapeleka shule tu, hata kuwafuatilia na kuwazingatia katika maendeleo yao kitaaluma. Pia na wito wangu kwa walimu ni kuwapatia wanafunzi kile kilicho bora ambacho kitawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Wito wangu kwa wazazi, tuwapeleke wanafunzi shuleni kwa sababu elimu ndio kila kitu katika maisha ya sasa hivi. Mwanafunzi hata kama akisoma asipopata ajira, lakini kutokana na elimu yake ambaye atakuwa ameipata itamsaidia kuweza kuendeleza maisha yake. Anaweza akajiajiri mwenyewe au kufanya shughuli mbalimbali katika maisha yake ambazo zitamsaidia kuweza kuyaendesha maisha yake ya baadaye.
Shule yetu imefanikiwa kuweka kamera za usalama wa watoto na wafanyakazi hapa shuleni. Shule yetu imekuwa na historia nzuri ya kufaulisha wanafunzi kwa kupata daraja A na B katika mitihani yao ya taifa ya darasa la 7 na darasa la 4. Ndugu mgeni rasmi, siku zote panapo mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tunazokutana nazo katika utendaji. Upungufu wa vifaa vya kujifunzia kama vile kompyuta, upungufu wa miundombinu kama vile vyumba vya madarasa, uwanja wa mpira wa miguu na mpira wa pete, upungufu wa vyanzo vya maji kama vile kisima.
Ndugu mgeni rasmi, kulingana na changamoto hizo, shule yetu ina mipango ifuatayo. Tuna mpango wa kuanza kujenga ghorofa ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024 ili kukidhi idadi ya madarasa. Hivyo mgeni rasmi, tunakuomba harambee yako ili kufanikisha.